Salimu kanisa katika jina la Bwana Yesu. Hivyo tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo ametupa ili kulisikia neno lake. Amen. Hii ni neema ya Mungu. Amen. Haleluya. Hivyo nina matangazo ya ndoa manane ambayo mawili ni mara yake ya pili na sita ni mara yake ya tatu na ya mwisho. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Magari Michael na dada Faith Charles. Ndugu anaishi Kiunga, Lamu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Voi katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Michael Magari na mama yake ni Janet Michael wa Mackinnon Road katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Charles Silas Katana na mama yake ni Lydia Mwahunga Kalama wa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Taru. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Emmanuel E. Hathoya na dada Gladys Nyambura Nelson. Ndugu anaishi Kipini katika gatuzi la Tana River. Alizaliwa Kipini katika gatuzi la Tana River. Baba yake ni Daudi Karisa Katana na mama yake ni marehemu Sera Shida Kisao wa Kipini katika gatuzi la Tana River. Dada anaishi Witu katika gatuzi la Tana River. Alizaliwa huko Msambweni katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Nelson Mandela Mtalii na mama yake ni Lois Chanda Uchi wa Witu katika gatuzi la Tana River. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kipini. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Yohane Verimundi Msigwa na dada Agnes Elia Mpika. Ndugu anaishi kata ya Lupembe wilaya ya Njombe vijijini mkoa wa Njombe. Alizaliwa kata ya Soweto wilaya ya Mbeya mkoa wa Mbeya. Baba yake ni Verimundi Elasto Msigwa na mama yake ni Aurelia William Sanga wa kata ya Rujewa wilaya ya Mbalali mkoa wa Mbeya. Dada anaishi kata ya Ilangamoto wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Alizaliwa kata ya Liamkena wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Baba yake ni marehemu Elia Hosea Mpika na mama yake ni marehemu Sofia Yohane Gadau wa kata ya Liamkena wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Rujewa, Mbeya nchini Tanzania. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu John Washuma Maina na dada Evelyn Suguta Tarakus. Ndugu anaishi Nanyuki katika gatuzi la Laikipia. Alizaliwa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni Maxwell Maina Kangure na mama yake ni Jane Njeri Maina wa Nanyuki katika gatuzi la Laikipia. Dada anaishi Lang'ata, Nairobi katika gatuzi la Nairobi. Alizaliwa Pumwani katika gatuzi la Nairobi. Baba yake ni Steven Tarakus na mama yake ni marehemu Susan Njeri wa Mai Mahiu katika gatuzi la Nakuru. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Nanyuki. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Charles Mwashigadi Mwake na dada Margaret Mbeyu Wanje. Dada anaishi Mlolongo, ndugu anaishi Mlolongo katika gatuzi la Machakos. Alizaliwa Wongonyi katika gatuzi la Taita Taveta. Mama yake ni Charity Mwake Mnyika wa Mgambonyi katika gatuzi la Taita Taveta. Dada anaishi Mvumoni katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Mvumoni katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Joseph Wanje Zero na mama yake ni Magdalene Mose Mwinzagu wa Mvumoni katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Bongonyi. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Tobias Hamisi Sikukuu na dada Penina Umazi Mwanza. Ndugu anaishi Marimani Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Ganze katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Sikukuu Charo Bienge na mama yake ni Nyevu Jeff Wangombo wa Ganze katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Egu Taru katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Buguta katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Samson Mwanza Makuto na mama yake ni Grace Kache Mwanza wa Egu Taru katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la VOK Mombasa. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Patrick Jonathan Kiti na dada Gladys Kwekwe Kiti. Ndugu anaishi Tiwi katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Chumani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Kiti Chambe na mama yake ni Zame Sanga Nyamawi wa Mwembe Tayari katika gatuzi la Mombasa. Dada anaishi Ukunda katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Bundacho Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Jonathan Jembe na mama yake ni marehemu Mnyazi Mwasaha wa Chumani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kilifi. Leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Musyoki Ngila na dada Rachel Mwaka Chaniro. Ndugu anaishi Dandora Njiru katika gatuzi la Nairobi. Alizaliwa Katani katika gatuzi la Makueni. Baba yake ni Ngila Mng'ata Ivolia na mama yake ni marehemu Sera Wandia Ngila wa Katani katika gatuzi la Makueni. Dada anaishi kwa Masai Mwanguda katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko kwa Masai Mwanguda katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Chaniro Chombo Dio na mama yake ni Esther Chidodo wa kwa Masai Mwanguda katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Dandora, Nairobi. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi nane, tunaomba kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu, ili hao maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.